Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutumia silicone mold. Ni kifaa ambacho kipo mpira mpira, kinaweza kufanyia cake, na pia tutasoma fruit cake. Kwa tutaona fruit cake ndani ya silicone mold. Kama ni mgeni kwenye channel yetu, please please naomba usisahau kusubscribe. Pia like yako ni muhimu na comment yako hapo chini ndio inatusaidia kufanya video mpya. Karibuni sana. Basi hapa tuna silicone mold yetu ya hapa. Nadhani kama unavyoiona ni mpira mpira hicho chombo. Nadhani mshakutana navyo masokoni, mnajiuliza huu unabeki vipi kwenye hii, lakini ndio hivyo. Kwa mimi naipaka kidogo mafuta ndani, ina maana napaka siagi margarine hiyo. Basi tatumia mayai yetu 8. Vipimo please naandika kila napoweka ki ingredients, vipimo vinafuatia pembeni, kwa hiyo kuwa makini tu kwenye video. Unadhani unaviona hapo vipimo chini vinatokea. Kama hapa ni mayai 8. Anza kuandaa mayai yako 8. Unayapiga unaweka pembeni. Nachanganisha hivi ni kwa sababu ya kuhofia kupata yai ambalo limevurugika. Kwa hiyo ni vyema ukapasulia pembeni ndio ukaendelea kuweka kwenye bakuli lako lingine kubwa. Basi hapa naweka pembeni kwenye bakuli letu kubwa ambalo ndio tunachanganyia mchanganyiko wetu wote. Hapa naweka margarine kiasi cha gramu 250. Unajua ingredients zingine zinakuwa hazipo kichwani kwa sababu kila recipe inataka kufuatwa. Hii ni sukari, nimetumia sukari nyeupe, sio sukari ya kiwanda, ni sukari nyeupe kabisa, na kwa hivyo white sugar, sawa. Kwa hivyo naweza nikatamka vipimo kwa kutokana na mazoea niliyoyazoea, kwa kipimo gani ambacho labda keki iliyotoka nimefanya. Kwa hiyo najikuta ninachokisema na kilichoandikwa ni tofauti, lakini kilichoandikwa ndio sahihi zaidi. Sawa eh? Kwa hivyo naomba twende tu pamoja, angalia kilichoandikwa hasa kwenye vipimo, lakini maelezo ndio haya nayatoa. Kwa unavyopiga vizuri, hakikisha inakuwa nyeupe hivyo, imebadilika na inakuwa nyepesi. Ndio unaweza kupata keki yako ikiwa nzuri, ikiwa kama kigodoro, yani sponge sponge fulani hivi kuanzia mwanzo hivi. Mchanganyiko wetu wa keki unatakiwa uwe hivi mpaka mwisho. Sawa eh? Japo tutaendelea kuweka vitu vingine, lakini test yetu ya kwanza, muonekano wetu wa kwanza unatakiwa uwe vile. Basi hapa kama unavyoona tumeweka mayai. Weka yai moja moja, ikitokea bahati mbaya imeingia mawili kama mimi, usipate pressure, unaanza kupiga moja kwanza, pili unaendelea kuchanganya yote kwa pamoja. Basi hapo unaenda nayo taratibu, hakikisha tu umeweka yai moja moja jamani, ni sheria. Usiseme mimi naweka yote. Recipe inataka uweke yai moja moja kupata matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo hapo ukishaweka mayai yako yote, piga kidogo kama dakika moja hivi. Mchanganyiko wako nadhani unauona ambavyo unakuwa. Hapo nimeweka ladha nimeweka kijiko kimoja cha chakula. Sasa hiyo ladha nimechanganya ladha tatu. Nimeweka banana, nimeweka orange, nimeweka na strawberry. Nimependa tu kwa sababu ni fruit cake, kwa hiyo nikataka tuweke ladha zote. Unga wetu tunatumia unga gramu 400. Lakini basi tunaweka nusu nusu kwanza. Unaanza nusu kwanza, unauchanganya vizuri. Na angalia vizuri changanya yenyewe ilivyo. Unajua wengi unakoroga vizuri, lakini ukishafika kwenye unga tu basi mambo yako yote yanakuharibikia. Kwa sababu unavuruga tu unavyojisikia wewe, mkono umekwenda hivi, umerudi, hapana. Angalia ninavyofanya, tunafanya kama kufold, sawa? Unauingi, yani kama unaufunga kitu, sawa? Kama umechukua kama karanga hivi unafunga, au sukari unafunga kwenye kigazeti. Yani unafanya kwa utaratibu fulani kama vile unaogopa kitu kumwagika. Kwa kuwa makini sana na uchanganyaji wako wa unga. Kwa hapa tunamalizia unga uliobakia. Pia tunaweka na baking powder ndani yake. Nitumia kijiko kimoja cha chakula ambayo inaitwa tablespoon. Unachekechea wa mwisho wake. Basi unaendelea vile vile. Hakikisha Ukorogaji wako unauzingatia sana. Na hapa kwenye kuchekecha unaona hii iliyogandia juu yote hiyo ni baking powder. Sasa unaweza ukajikuta kwamba umejua labda ni unga ukaweka pembeni. Hakikisha unavikandamiza kidogo, vinazamia vyote ili kupata vipimo vyote sahihi. Tafadhali, tafadhali usisahau jinsi ya kukoroga unga wako. Nasikitika sana, mtu umenunua mayai yako, umenunua unga wako, umenunua vitu vyako vizuri, mwisho wa siku unapika keki mbichi. Sio sawa, hujitendei haki pia we mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi tu ufate kanuni zinavyotaka ili upate keki nzuri. Nadhani unaona ninavyokoroga, naenda taratibu kwa kweli. Unaona, unaenda unaufuta hivyo, unaenda tena unaufata. Yaani unajikuta wote unaingia pamoja, wote unakuwa kama ulivyopiga mwanzoni. Yaani unajikuta unga wako unakuwa mzuri. Ukiandaa vizuri matokeo yako yanakuwa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo tusiwe na haraka. Basi hapo ukisha uchanganya hivyo, unaona hautaki kuchuruzika. Ukipata wa kuchuruzika, matunda yako hayatakaa vizuri, yatakwenda kukaa chini ya chombo, yatashikamana huko. Umeona matunda ya kwenye keki inatakiwa lionekane juu, katikati, yani kote liwepo. Nadhani unga unauona uji wetu wa keki ulivyo, haujachuruzika na wala sio mgumu, ni mzuri tu. Hapa tumepima matunda yetu yote, tumechanganya zabibu kavu ambayo nimetumia hiyo yenye maganda na hiyo ambayo imetolewa maganda yake, na tuti. Ukifika kwenye shops za kuuza vitu vya keki, vitu hivi vipo, zabibu kavu, kuna hizo zenye nyekundu nyekundu, zile ni tuti, hizi zabibu kavu ambazo zimemenywa, hizi zenye maganda tamu nzuri sana, mimi nimezipenda sana. Na hiyo ni tuti inaitwa, vyote ni vitamu, unaweza ukavila tu. Basi hapa changanyia ndani yake. Nimekuambia nimevipima vyote kwa pamoja, nimepata gramu 200 hayo matunda. Tuti nimeweka kama 100, gramu 100. Zabibu kavu hizi nyeusi 50 kwa 50 hizo nyingine, kwa nimepata gramu 200. Kwa unachanganyia ndani yake. Ukiweka matunda yako mengi ndivyo yatakavyoonekana zaidi kwenye keki yako. Ukibania basi utakuwa unayatafuta sana kwenye keki kwamba ile zabibu ile a. Ukiweka hivi mengi basi yanaonekana yote, hamna haja ya kutafuta. Basi changanyia hivyo vizuri. Nadhani hata kwa macho unaona kwamba unga hauchuruziki. Sawa? Kwa hivyo basi ukishaweka hivi, wakati kwenye hii hatua unafanya hivi, preheat oven yako, washa oven yako. Kwenye hii hatua ya mwishoni ukishaweka unga wako wa mwisho hapo, washa oven yako kwa sababu itaenda kwa dakika 10 hivi kwenye moto wa 175, ama kwa wewe ambavyo jiko lako linataka. Chombo chetu tumeshakiandaa tayari, unaweka uji wetu wa keki ndani. Chombo kama kilivyo ni cha design, kwa hiyo unaenda unaweka pembeni hivyo, kinajieleza tu chenyewe kilivyo. Basi unapaki hivyo. Kule oven yetu inaendelea kupata moto, ina kama dakika 10, na tutabeki keki yetu kwa dakika 50. Keki inakuwa iko tayari kabisa. Kumbuka tunabeki kutokana na oveni zetu zinabeki vipi kwa moto upi. Kwa hiyo kama oveni yako inabeki kwa 180 basi utabeki hivyo. Hapa nimeweka kwa 175. Hii oven ni ya lita 70. Kwa hivyo keki yetu inaanza kupanda kama unavyoiona, inakuja vizuri na matunda yanaonekana. Kwa hiyo matunda yetu hayakuzama, pia hatukumwagia juu. Kwa hiyo ukiona hivyo jua unga wako ulikuwa mzuri, umeukoroga vizuri sana. Basi keki yetu iko tayari. Kama ulivyoona tumepikia kwenye hiyo silicone mold yetu. Kwa hiyo wengi huwa wanaihofia, hata mtu akiikuta anasema hii inapika kweli? Kwa kweli hata mimi mara ya kwanza nilisema hapana, masihara, haiwezi kupika hii. Kwa hivyo kitu cha kwanza mara ya kwanza kukiona unaweza ukashtuka sana, lakini ndivyo kazi yake ilivyo, inapika. Kwa hiyo ukikutana navyo usisite. Unaweza ukapenda design lakini ukahofia.
Basi hivyo ndo inapika, inatoa smart sana na keki yako inakuwa ni nzuri kwa kweli, inaivisha vizuri sana. Kama unavyoiona keki yetu imepata rangi nzuri, imekuwa nzuri mno. Basi hiyo ndio kazi ya silicone mold. Ziko nyingi madukani, zipo za cupcakes, zipo aina nyingi sana. Basi tumepata keki yetu nzuri sana kama unavyoiona. Usisahau kulike video yetu, pia usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni kupata video nyingi nzuri zenye kufundisha na za wenyewe za kubadilishana mawazo hapa na pale. Basi asanteni sana, napenda niwakaribishe Mziwanda Bakers. Nawatakia siku njema.